Wale waliotubeza, wale waliofikiri tumepotea, waliomtukana baba. Wengine wanatuambia mmepotea, yule ni Freemason, yule ni mchawi. Mimi nikasema uchawi jamani, kumbe sio mkali. Mimi nataka anichukue msukule, nikakae huko nioshe mvue. Haleluya. Haleluya. Kama kwa maisha yangu mwenyewe amenishinda, si nichukuliwe msukule. Mahali ambapo kuna raha, kuna neno la faraja, kuna amani, kuna chakula, baba nichukue msukule. Maana mtu anakuaje mchawi? Tunakuja tunarudi majumbani mwetu. Unajua kuna watu wamejitoa ufahamu huku duniani. Mpaka siku moja nikamwambia Mungu, naomba na mimi niwe katikati ya wale manabii walioagiza dubu kutoka porini. Ili mtu akiongea ongea unamtia wazimu. Unamwagizia dubu. Ili ufalme wa Mungu usonge mbele.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haileti afya kwenye mwili wa Kristo tunapoanza na kupigana vita. Biblia pia inasema mkiumana na kulana, angalia msije mkauana.
Yes. Yes.
Tuangalie ni nini makusudi ya Mungu. Nia ya Kristo na ifanye kazi kwenye mioyo yetu ili Mungu apewe utukufu. Matendo yetu yawe mema. Kwa nini tunakuwa watu wa maneno maneno? Mimi ndo nasema huyu katumwa kwa ajili yangu mimi, na wewe utakaye kubaliana na mimi.
Hallelujah. Yes.
Kwa hiyo kama ni mchawi mimi niweke darini baba. Mimi nakaa huko huko. Kwa sababu kwako kuna amani. Nimekuja sina furaha, sina amani, nimeipata amani, nimepata afya, nimepata utajiri.
Hallelujah. Hallelujah.
Nichukue baba. Haleluya. Piga kelele kwa Bwana Yesu.